Kazi ya chifu ni kuelekeza wananchi katika njia zinazostahili. Kwani hujui kazi ya chifu wewe?
Swadakta. Hivi baba, ushawahi niketisha mimi ukanikanya kuhusu tabia zangu? Hivi unavyojishaua na kujisifu mbele yangu kuhusu wanawake, wategemea tabia zangu zitakuwa ni zipi? Mimi ni malaya baba.
Unamaanisha?
Naam bwana Charo, endelea.
Naendelea vizuri.
Oh, nimekuja nije niconfirm kwamba unaendelea vizuri. Lakini ila kwamba unaendelea vizuri.
Out. Breathe in. Out.
Naam, nimeconfirm kwamba unaendelea vizuri. Na alafu umekunywa?
Bado sijakula.
Oh. Dada, nilikuwa naonelea hivi, mimi mnampa chakula baada ya masaa mawili ama matatu, na sio kile chakula kizito. Nafaa kile chakula chepesi chenye kitaweza kumjaza nguvu vizuri, au anaweza kuteremka na kutembea. Baada ya siku mbili tatu hivi utakuwa unaweza vyoga vyoga vyoga, utoke hapo nje upige na jua kiasi. Sawa.
Sawa.
Basi acha nikuache kiasi, lakini natumai utapona.
Asante.
Nitarudi kesho nikipigia simu.
Ai,
Kwani bado waumwa?
sio sana.
Pole.
Asante. Pendo yuko wapi?
Anakuja, kaenda kupewa hela.
Leo ni lini? Kwani leo Jumapili?
Leo ni Jumanne, na ni siku ya pili tangu ugonjeke.
Nahisi njaa sana.
Sawa, acha nikuletee uji basi.
Sawa.
Ila mwanangu huyu dogo, Mungu amsaidie sana.
Kwani vipi, imefikia wapi kuhusu swala lake?
Si unajua bana, pale kwao hela hapana.
Sasa zile shilingi tulizozichanga zichanga kwani zimefikia wapi bro?
Huwezi kuamini yani, hata nusu hatukufikisha kabisa.
Sasa tutafanyaje kama hela hivyo ndo hakuna, tutamsaidiaje tena?
Yaani kufikia hapo hata mimi sijui yani, manake si unamuelewa mamangu kivuruge yule.
Alafu hebu ngoja, yule kijana kwani yogua nini mwanangu?
Mimi yule beki yule dadake msumbufu yule aliniambia kwamba alianguka tu.
Sasa yani hata mimi sielewi, unajua sijapata picha hapo mwanangu.
Kudondoka tu.
Yaani hata bado sijapata picha, mimi sijaelewa kilichomtokea yule dogo.
Sasa kama alidondoka ile bendeji pale ni la kazi gani tena?
Sasa Pendo kanambia kwamba lile bandeji, juhudi za daktari ndio ikabidi amfunge lile bandeji pale nyumbani, manake si unajua hospitali yetu balaa ile.
Wewe acha tu, ala atamuonekania.
Mimi namuombea sana yule dogo, anateseka yule.
Inshallah nyingi tu. Wewe fresh tu. Alafu vipi, hujaonea mshangazi wangu Sali huko?
Salma yupo ndani hapo kwa kina Pendo.
Mzee maandalizi nini nini.
Ndio hivyo, si wajua marafiki wale hawezi hata kuachana.
Basi fresh mwanangu, mimi naona nikuache ni magetoni hapo, nina shughuli zangu mbili tatu, nataka ndio nikawaya hapo.
Ila mwanangu, mapenzi wewe, natakuja kufanyia kile kitendo.
Ah, wewe nini wewe? Mapenzi vitu vya kawaida, mbona si mama yetu alipendana na baba yetu tukazaliwa sisi, mbona sisi tusipendane?
Sawa, si unajikuta Adamu mwanangu?
Ah, wewe mwanangu bwana. Wewe unapenda kuniingililia alafu mwanangu wewe.
Sio hivyo mwanangu.
Ah, wewe acha balaa bana.
Sawa bana Adamu, sawa tajiri wa mahaba.
Pendo, mimi Chifu Mganga niko tayari kukupatia hata shilingi 50,000, lakini kwa sharti moja tu.
Lipi hilo?
Pendo, uwe mpenzi wangu wa siri. Pendo, mpenzi wangu wa siri, lipi hujasikia hapo Pendo?
Eti nini? Wewe si kama babangu wewe.
Si wewe una tabia sawasawa na za Salma?
Kwa hivyo mimi malaya.
Jibu nalo. Zama ndani, zama ndani.
Dunia simama nipumzike. God anazo pesa za kunisaidia, lakini hadi niwe mpenzi wake. Mwalimu Timo naye anao uwezo, ila hadi niwe mpenzi wake. Naye chifu naye anataka niwe malaya wake ndiposa aweze kunisaidia. Daktari naye anao uwezo wa kumsaidia kakangu, lakini ni lazima tu niwe mpenzi wake. Ee Mungu wangu, niepushe na janga hili.
How much?
30K.
Wazitaka lini?
Hata sahi.
Swali mimi nataka nini?
Nini?
Jifanye umesahau.
Nini hiyo?
Samandari.
Ah.